Lakini wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini tunatambua mifugo yetu. Tunaitambua mifugo yetu moja, ili tujue historia yake, tangu amezaliwa, ameshapata chanjo kiasi gani, ni wanani. Moja, tunataka tuzuie wizi wa mifugo yetu, tunaibiwa sana mifugo yetu. Lakini sasa namba tuliyompa ng'ombe huyu mlioona hapa, hii namba ni ya kwake peke yake nchi nzima, hafanani na ng'ombe mwingine popote pale. Kwa hiyo atakapopelekwa mnadani na mtu aliyekuibia, tutakurudishia ng'ombe yako, kwa sababu huyu anayemleta mnadani sio wa kwake. Mheshimiwa Rais ameamua kutusaidia wafugaji wa nchi hii. Lakini pili, kwenye utambuzi huwa tunatamani sana kupata huduma za kifedha kutoka kwenye taasisi zetu za kifedha kutumia mifugo yetu. Tulijaribu huko nyuma tukashindwa, kwa sababu ile mifugo ilikuwa haina uthibitisho kama ni wa kwako au wa jirani yako. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwetu sisi, kinachohitajika ni utayari wetu. Lakini utambuzi huu hauishii hapo tu. Akasema huko nyuma tunaona wafugaji wanalalamika kwamba ng'ombe zetu zimekufa kwa kukosa malisho kipindi cha kiangazi. Mheshimiwa Rais akasema inawezekana tukazikatia bima ng'ombe zetu, kwa sababu sasa tumezitambua. Akifa unalipwa na shirika la bima kwa sababu tayari umeshamkatia bima. Imewezekana ndugu zangu. Twendeni tukimbie mchaka mchaka, tuboreshe mifugo yetu na tuwe tayari sasa kunufaika na kazi hii njema. Lipo jambo pia Mheshimiwa Rais amelielekeza, nalo ni malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Tunayo mashamba ya serikali, lakini pia Mheshimiwa Rais anatusisitiza wafugaji tuwe na mashamba ya malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Na tayari mbegu tunazo zimeshapatikana, sisi kuwaletea wafugaji kwa bei ya ruzuku, mchukue mlime mashamba kwa ajili ya malisho, na hakuna tena kufa malisho, kufa mifugo yetu kwa kukosa malisho. Mashamba ya serikali tumeamua kuwekeza kwa ajili ya mbegu kwa ajili yenu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachokiomba kwenu, yale maeneo yote kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo yameainishwa ni ya mifugo, tunaomba sasa maeneo yote yale sisi tuonyeshwe kama wafugaji, na sisi wizara tumesema tuko tayari, tunataka kushirikiana na Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili maeneo yetu yote tuweze kuyatafutia hati yasomeke ni ya wafugaji. Hii Mheshimiwa Rais anataka kwenda kutibu migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Wafugaji tumekuwa tukihamahama, tukishahama wakulima wanavamia maeneo yetu, lakini tukishayachukulia hati yakawa ya kwetu, hata wakivamia hati itasoma ni ya kwetu na watalazimika kutupisha ili tuendelee kufuga kisasa zaidi. Kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwenye halmashauri zetu zote, timu yetu itarejea Geita, tutapita maeneo yote ili tuanze huo mchaka mchaka. Tunachotaka kukifanya ni ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kitajiri, ufugaji wa kibiashara. Tunataka kuondokana na ile notion, hadithi iliyozoeleka kwamba wafugaji nyumbani kwao ni porini. Sio kweli. Nyumbani kwetu sisi sio porini, nyumbani kwetu hata mjini tunaweza kufuga. Kama mtatupangia vema mipango miji, tutaweza kuishi salama kabisa. Kwa hiyo tumeamua na Mheshimiwa Rais ametuelekeza tutekeleze hili ili mifugo yetu isiendelee kupata tabu.
Jambo hili tumekuwa tukiliota mara nyingi sana, kuanzisha programu na mpango wa kuchanja mifugo ili kuongeza thamani. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na mimi ninaamini katika mkoa wetu wa Geita ni sisi umetuchagua mmojawapo wa kufanya zoezi hivi leo. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki sana. Tumepata bahati sana wanachama, tupige makofi kwa jambo hili. Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe shukurani na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi kwenye sekta hii ya mifugo. Jambo la kwanza, kama unavyoona, tumejengewa mnada huu wa Upili. Huu mnada wa Upili ni mnada wa kikanda.
Ndio mnada mkubwa kwenye kanda hii ya Ziwa Victoria. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ameeleza mtaalamu una zaidi ya thamani ya bilioni 3.7. Na hii ni hatua ya kwanza. Kuna flyover kwenye mchoro wake ambao kuna majengo mengine yatakuja huko. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Mnada huu ni muhimu sana kwa wafugaji hawa. Walikuwa wanafuga hawajui watauza wapi mali zao. Leo hii hawaendi mbali, wanauza hapa hapa. Hawa usione hivi, wana pesa humo mifukoni, acha ujanja nakwambia, kwa sababu wanauza hapa hapa. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutujengea mnada huu. Lakini mnada huu sio watu wa ndani, hata wenzetu kutoka Burundi, Rwanda, Uganda, DRC watakuwa wanakuja kununua mifugo hapa. Kwa hiyo tutajaza madola kwenye mifugo, sio shilingi za Tanzania peke yake. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo jema, kwa kuanzisha mradi huu. Lakini wilaya yetu ya Chato tuna wafugaji wengi wa ng'ombe. Chato tunafuga takribani ng'ombe 132,000 hivi ng'ombe, na zaidi ya 500,000 kondoo, zaidi ya 500,000 mbuzi, zaidi ya karibu milioni 1 kuku na wanyama wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo sisi pia tunashughulika na shughuli za ufugaji kwa kiwango kikubwa. Sasa ombi letu sisi, tukipata huduma kama hizi tutaboreka zaidi. Labda wito wangu tu ni kwamba tuendelee kutoa elimu kuhusiana na chanjo kwa watu wetu. Wataalamu wetu utakapoondoka Mheshimiwa Waziri waendelee kutoa elimu. Kwa sababu mimi ni mfugaji na hawa walioko hapa wangeuliza maswali, je, ng'ombe mwenye mimba huchanjwa? Maana sisi ng'ombe mwenye mimba huko hatuchanji. Ukichanja maana yake mtoto wa tumboni atakufa. Ndio imani yetu. Sasa elimu inahitaji itolewe sana.